Bwana Yesu, neno lako la uzima liende kuwafungua na kuachilia amani maishani mwao, na kila hatua iliyo njema itokee kwao, na kibali chako kionekane maishani mwao. Amen. Chukua nafasi ya kukaa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mkumbushe mwenzako neno la mwezi wa 12. Ehe.
Mwezi wa kumiliki nyota yangu.
Rudia tena.
Mwezi wa kumiliki nyota yangu.
Tena.
Mwezi wa kumiliki nyota yangu.
Kuna watu wanaishi lakini nyota zao ziko baharini.
Ndio.
Kuna watu wanaishi lakini nyota zao ziko milimani.
Ndio.
Na kuna wengine wanaishi lakini nyota zao ziko kijijini.
Amen.
Na wengine nyota zao ziko kwa waganga waliowaendea kwa ajili ya mambo yao.
Ndio. Amen.
Alipoenda kuaguliwa akaacha nyota kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Na kuna wengine wameacha nyota zao kwa mtu aliyemwajiri, anampa mshahara.
Ndio. Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hujawahi kuona
Ndio.
mtu anaajiriwa akiwa kijana mpaka mzee,
Ndio.
anauza tu duka, tena analipwa 50,000 kwa mwezi, lakini anazeekea hapo
Amen. Ndio.
hadi watoto wanazalia hapo.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Maisha yako ni nyota yako.
Amina.
Maisha yako ni nyota yako.
Amen.
Wengi wanasema kwani niombee kibali?
Ndio.
Sina kibali.
Ndio.
Sasa swali ni jepesi tu. Nyosha Kiswahili, sema sina nyota.
Amina.
Nimeibiwa nyota.
Amen.
Usiseme sina kibali. Wewe nyosha maneno kwamba kwani niombee, sina nyota, nimeibiwa. Halo?
Amen.
Kupenda ni nyota.
Ndio.
Ukipendwa ujue una nyota.
Amina.
Na ukichukiwa ujue nyota yako haipo.
Ndio.
Biblia inasema walipoona nyota ya Yesu walifurahi furaha kuu.
Ndio. Ndio. Amina.
Walifurahia ile nyota. Yaani walifurahia nyota kabla ya mtoto kuona hata ule mwili wa Yesu mwenyewe. Walifurahia nyota kwanza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Kama ameni yako inakuwa ndogo ujue hamna nyota hapo.
Amina.
Ukiona mtu ameni yake ni ndogo ujue tayari nyota ilishaibiwa.
Ndio.
Lakini ukiona mtu anatamka ameni kubwa ujue leo lazima nyota yake irudi kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sisi tuliookoka, tuliomfuata Yesu, tunaishi kwa kuuteka ufalme wa Mungu au ufalme wa Kristo.
Ndio. Amen.
Vile tunavyouteka ufalme wa Yesu maishani mwetu, ndivyo tunavyozidi kushinda na kupata baraka zote.
Ndio. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu.
Amina.
Halo?
Amen.
Kuna watu hawajibidishi, hana bidii ya maombi, hana bidii ya kumtafuta Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halo?
Amen.
Anasikia kuna kongamano bado mvivu.
Ndio.
Alafu unatarajia mtu kama huyu asiibiwe nyota. Natarajia mtu kama huyu magonjwa yaondoke. Ni ngumu.
Amina.
Ni ngumu kwa sababu huyu mtu amekataa kumiliki nyota yake.
Ndio. Amen.
Unapokuwa na bidii katika maombi, unapokuwa na bidii katika kumtafuta Yesu, maana yake umekubali kumiliki nyota yako.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Unapoona mtu anafunga na kuomba, maana yake amekubali kumiliki nyota yake.
Ndio. Amen.
Unapoona mtu yuko tayari kumtumikia Yesu, yuko tayari kumtolea Yesu, ujue huyo mtu yuko tayari kumiliki nyota yake.
Ndio. Ndio. Amina.
Na leo Nitahakikisha nyota yako unamiliki au inarudi kwako kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kumiliki nyota yake?
Amina.
Andika kichwa cha somo kinachosema kuzikomboa nyota zilizoibiwa ili kumiliki na kufanikiwa. Kuzikomboa nyota zilizoibiwa ili kumiliki na kufanikiwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Nisomee kitabu kile.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 25. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Amen.
Rudia tena.
Ninarudia kwa jina la Yesu Kristo. Maana sharti amiliki yeye.
Sema sharti.
Sharti.
Sharti maana yake ni amri, ni mamlaka, ni nguvu, ni uweza, ni lazima.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Sharti maana yake ni lazima.
Amen.
Yaani ni lazima Yesu amiliki. Yesu akishamiliki yeye nini kinatokea?
Hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Amen.
Unataka leo uwashinde maadui zako leo?
Amina.
Unataka leo uwaweke chini ya miguu yako maadui zako na watesi wa maisha yako? Mruhusu Yesu amiliki leo. Nasema mruhusu Yesu amiliki leo. Huwezi ukamiliki nyota yako kama Yesu hakumiliki. Kama ulikuwa unaandika hiyo ndo point. Huwezi ukamiliki nyota yako kama Yesu hakumiliki.
Ndiyo. Amen.
Nani anayekuwezesha wewe usilogwe?
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Nani anayekulinda na kifo?
Ni Yesu mwenyewe.
Nani anayekuponya na magonjwa?
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Nani anayesababisha wachawi washindwe kukukaba usiku?
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Kwa lazima Yesu amiliki maisha yako ili nyota yako na wewe upate kuimiliki.
Amen. Amina.
Nje ya kumilikiwa na Yesu huwezi ukamiliki nyota yako.
Amen.
Maana yake nyota yako itatumiwa na mwingine.
Ndiyo.
Nyota yako itatumiwa na Mungu mwingine.
Amen.
Nyota yako itatumiwa na waganga.
Amina.
Nyota yako itatumiwa na wachawi.
Amen.
Alo?
Amina.
Alo?
Amen.
Tena nyakati tulizo nazo hizi ni nyakati za hatari.
Sana.
Kwa sababu hata leo hii hata watu wanaoajiri, ukiona kwenye kampuni
Ndiyo. Ndiyo.
wanaajiri mtu mwenye nyota.
Amen.
Ukiona mtu anafungua ofisi yake, supermarket yake, kiwanda chake, anamtaka manager mwenye nyota.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna watu wengine hawajasoma, hawana elimu yoyote, na hata kama amesoma ni kidogo, lakini unashangaa yuko hoteli moja kubwa sana, na yeye ndo yuko reception pale anapokea wageni, yeye ndo yuko pale.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amepataje hiyo ajira? Nyota yake.
Amina.
Nyota maana yake mtu mwenye elimu lakini hana nyota, ndio wale ambao wamesoma lakini hapati kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hujasema ameni hapo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Leo kuna kitu nitakwambia, utajifunza na utaelewa namna ya kuteka na kumiliki nyota yako.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Yuda mstari wa 13, sura ya kwanza mstari wa 13, nisome pale.
Yuda,
utaona kwamba kuna nyota zinazopotea au zinazopotezwa. Nisome pale. Yuda
Yuda 13 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Sura ya kwanza mstari wa 13.
Sura ya kwanza mstari wa 13 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika,
Ni mawimbi ya bahari ambayo hayazuiliki,
yakitoa aibu yao wenyewe,
yakitoa aibu yao wenyewe
kama povu,
kama povu.
Ni nyota zipoteazo,
Ni nyota zinazopotea,
ambao wa giza,
weusi weusi wa giza, uchawi wa giza, ushirikina wa giza umepoteza nyota zao.
ndiyo, Amen.
Endelea.
Ndiyo akiba yao,
Ndiyo akiba yao
waliowekewa milele. Amen.
Sema nyota yangu haitapotea.
Nyota yangu haitapotea.
Sema nyota yangu haitapotezwa.
Nyota yangu haitapotezwa.
Sema nyota yangu haitapotea.
Nyota yangu haitapotea.
Nyota yangu haitapotezwa.
Nyota yangu haitapotezwa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunapofanya maombi hapa, Tunapofanya maombi hapa, unapoomba kwa bidii, nyota yako ndio inayopigana.
Ndiyo. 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 Amen.
Nyota yako ndio inayopigana.
Amina.
Napokuambia omba kwa bidii, piga, piga, nyota yako ndio inayopigana.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mara nyingi ukimwombea aliye mgonjwa akapona, unasikia kwenye ukoo au adui yake naye anaanza kuumwa.
Ndiyo. Amen.
Ukifanikiwa wewe, unashangaa kuna mwingine anafilisika.
Ndiyo. Amen.
Inakuwaje? Yule aliyekuwa anachezea nyota yako.
Ndiyo.
Alo.
Amen.
Ukishaichukua nyota yako, yeye anafilisika, wewe unaanza kufanikiwa.
Ndiyo. Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Tena hakuna watu ambao wanatembea na nyota za watu kama watu maarufu, watu wanao wenye mali, watu wenye vyeo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kutegemea nyota za watu.
Ndiyo. Amen.
Hata wanasiasa hutegemea nyota za watu.
Ndiyo. Amina. Amen.
Alo.
Amen.
Ukikaribia uchaguzi unaona kuna mtu anatafutwa maalum.
Ndiyo.
Sasa bwana yule ukimfuata atakusaidia, utashinda.
Ndiyo.
Alo.
Amen.
Kuna nyota inayotafutwa na kuna nyota inayosaidia wengine.
Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Madhara ya mtu kunyang'anywa nyota au kupotezewa nyota yake au kuchukuliwa nyota.
Ndiyo.
Kinachofuata baada ya mtu kupoteza nyota yake au kuibiwa nyota, kinachofuata kwenye maisha yake, anakuwa mtu wa uchungu.
Amen.
Anakuwa mtu wa hasira.
Ndiyo.
Anakuwa mtu wa huzuni.
Amina.
Anakuwa mtu wa masikitiko.
Amen.
Afu kila anachofanya anaona ni kibaya.
Ndiyo.
Ujue nyota ya mtu huyo imeibiwa.
Amina.
Watu wengi wamevikwa nyota ya pakanga.
Ndiyo.
Unachukuliwa nyota yako iliyo njema, iliyo ya kibali, unawekewa nyota ya pakanga.
Amen.
Au nyota ya uchungu.
Amina.
Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 11. Nisome.
Ufunuo wa Yohana
Sura ya 8 mstari wa 11.
Sura ya 8 mstari wa 11, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Amen.
Yalitiwa uchungu.
Amen.
Nyota yao ikaitwa pakanga.
Ndiyo.
Nyota yao ikawa nyota ya uchungu.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ukiona mtu anataka kujiua, ukiona, ukisikia au ukiona kwamba mtu alitaka kujiua, alitaka kunywa sumu, ujue alikuwa hana nyota.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Aliibiwa nyota.
Amen.
Mtu mwenye nyota yake hawezi kuwaza kujiua.
Amen.
Mtu mwenye nyota yake hawezi kuwaza kunywa sumu.
Amina.
Mtu mwenye nyota yake hawezi kuwaza kujinyonga.
Amen.
Mtu mwenye nyota yake anapenda kuishi.
Amina.
Kwa sababu anayo furaha ndani yake.
Amen.
Anacho kibali ndani yake.
Amen.
Anayo mema ndani yake.
Amina.
Kwa anayo furaha ya kuendelea na maisha.
Amen.
Hakati tamaa.
Ndio.
Ukiona mtu anakata tamaa ujue hana nyota.
Amina.
Ishaibiwa.
Amen.
Ukiona mtu ni mwanamke anazaa na kila mwanaume, amekata tamaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana anasema nani atamuoa sasa?
Amen.
Ujue ule mtu, ujue ule dada, ujue ule kijana, nyota yake ishachukuliwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Na kwa sababu nyota yake ishachukuliwa, anajipigiza ovyo ovyo.
Ndio. Amen.
Kwa sababu amekata tamaa.
Amina.
Kwa sababu ameshachoka.
Amen.
Wangapi waliochoka hapa? Wangapi waliochoka? Wangapi walio imara?
Amina.
Sema nakataa.
Nakataa roho ya kuchoka, roho ya uchovu, roho ya kurudi nyuma, roho ya kukata tamaa.
roho ya kuchoka, roho ya uchovu, roho ya kurudi nyuma, roho ya kukata tamaa, Ninaikataa, katika maisha yangu, ninaiondoa, katika maisha yangu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Roho ya pakanga, nyota ya uchungu, tweka, ondoka, achia, maisha yangu, niko huru, kuanzia sasa,
ninaikataa katika maisha yangu, ninaiondoa katika maisha yangu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. roho ya pakanga, nyota ya uchungu, teka, ondoka, achia maisha yangu, niko huru kuanzia sasa.